Pia inapaswa unisikilize. Usije ukanifanya nikaanza kurudia uhuni wangu. Wewe ni baba yangu, umenilea kwa shida. Yapaswa nikuheshimu, lakini ukizingua na kukalisha, nielewe. Sihitaji uongee maneno ambayo hayana maana. Why? Hey, mzee,
Mimi maisha yangu nilijitoa muhanga sana, nilifanya kazi kubwa sana, na hata Mwenyezi Mungu anajua hiyo kitu. Imani yangu ndio imeniponza. Sawa, wale watoto wana pesa sana, na pesa zao ndio zitawasaidia. Sawa, kuna lingine?
Sina.
Nenda, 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 ondoka mwana, kwenda. Unarudi kufanya nini? Poa, haina matatizo.
Wabaya walimwengu, Sanda ya marehemu.
Sasa umewezaje kuniita sehemu kama hii?
Nimekuta sehemu hii nimeona kama kumetulia pia. Kule tusingeelewana. Si unajua pale msibani kuna ikaika. Na taarifa njema nataka nikupatie.
Taarifa njema. Ni zipi hizo taarifa?
Wabaya walimwengu, wabaya walimwengu, wabaya walimwengu, wabaya walimwengu. Heri walinyama kuliko walimwengu wabaya sana.
Hizi picha ni za lini?
Leo hizi.
Wanashukuru.
Subiri. Nakuomba. Usije ukaenda kuanzisha fujo. Nakuomba. Sawa.
Nahitaji unitumie hizi picha hizi.
Sawa, nitakutumia. Lakini nakuomba usije ukaanzisha mgogoro wote. Please nakuomba.
Kuna yoyote anajua tofauti na mimi na wewe?
Hapana. Ni wewe mtu wa kwanza kuonyesha kwa sababu hamna mtu anayefahamu.
Nitahitaji unirushie katika namba zangu.
Sawa, nitakurushia. Usije kufanya vurugu lakini nakuomba.
Heri walinyama kuliko walimwengu wabaya sana. Imani ya wana wamepoteza utu, dhamira hamna. Moto mkali unawaka, hakuna wa kuniokoa. Tafarani, hofu na mashaka, moyoni imeniingia. Subira zao huwa mbaya, kichwani kufikiria, ufanye wema kuwatendea, na bado hawatauona. Uchawi ushirikina umetawala, ukesha.
Nani karibu? Vijana wa mama. Karibu ndani.
Sina muda kuingia ndani kwako.
Kuna tatizo? Vipi?
Hivi unajielewa? Una akili kweli wewe? Ina maana maneno ambayo tunaongea mimi na wewe unapelekea rafiki yako. Hivi unajielewa wewe?
Yule ni mtu wangu wa karibu sana. Nimemwambia imradi tujue jinsi gani ya kutusaidia.
Kwa hiyo rafiki yako anakutana na mimi barabarani, anatamkia maneno ya shiriki kwamba sisi familia yetu sisi ni washirikina, si ndio? Vigagula na maana sisi, si ndio eh?
Mimi sikumwambia kwa nia mbaya aje kuharibu. Nimemwambia kwa lengo zuri tu. Imradi ajue jinsi gani ya kutusaidia mimi na wewe, kwa sababu tupo katika mambo mazito sana.
Nisikilize Kenge. Nilikuwa nakutafutia sababu na nashukuru nimeipata. Sasa nasemaje? Kuanzia sasa, yani kila mtu ashike 50 zake. Ukiniona kulia nitakushoto. Yaani naomba niachane na wewe, sitaki.
Vijana mama.
Koma.
Kuhusu kuna tatizo?
Kwani na mpaka ufuite leo usiku hapa?
Hapana.
Sasa nini?
Yaani kumbuka tuko msibani.
Lakini sisi tupo nyumbani hapa. Kwani msiba unazuia mimi kukuita?
Niambie mwanangu.
Ina maana umenileta msibani ili uje kufanya maovu yako, sio?
Naomba tafadhali, nakuomba. Nakuomba usifanye chochote, nitakwambia ukweli.
Yeah. Sina maana kufanya vurugu yoyote. Na ndio maana nimekuita kimya kimya. Sawa. Ila tulimalize swala la msiba. Mimi naondoka zangu. Lakini utapokuja nyumbani utaikuta taraka yako. Ila huyu dogo tu mwambie mimi nitadili naye.
Mume wangu, nitakwambia kila kitu.
Wewe si mjanja wa kufanya.
Mume wangu nisikize. Mume wangu.
Wabaya walimwengu, wabaya walimwengu. Heri walijema kuliko walimwengu, wabaya sana.
Karibu.
Asante.
Vipi?
Nimekuja kukuaga. Mama kanipigia simu.
Ina maana umechoka kukaa humu?
Amna Kasodo. Unajua fika kwa mamangu anaumwa. Na mpaka imefikia hatua ananipigia, ina maana ananihitaji sana.
Nisikilize. Siku zote wapenzi wanashikana bega kwa bega katika matatizo na katika raha. Na sasa hivi unajua fika mimi nina matatizo makubwa sana, na wewe ndo faraja yangu pekee. Haipaswi nidondoshe katika hili. Mimi mama yako nitampigia simu mwenyewe, nitaongea naye. Umenielewa?
Nakuelewa. Na unajua mamangu huwa ni mkorofi. Kwa hiyo usichelewe kumpigia simu. Atanisema sana.
Usijali, tuondoke.
Vipi?
Fresh.
Mzima, wifi mambo?
Kama kawaida.
Namshukuru Mungu.
Za siku. Naona mmependeza, yaani hadi nawatamani jamani.
Bana, Mungu anasaidia.
Leo naona una maneno.
Ya, sinaelewa tena mambo ya kupambana.
Hivi siku ile uliniambia kuna kakako kapotea. Hii imekuwa jamani, mimi katika pilika pilika zangu sijabahatika kumuona mtu kama ulioniambia. Vipi? Usiniambie bado hajaonekana mpaka leo.
Husna, Labda nikwambie tu ukweli. Tangu ile siku nilikuwa namtafuta mpaka leo hii sijamuona. Na isitoshe bado unavyoniona hapa na tatizo lingine kubwa sana.
Serious, matatizo mengine tena? Ukiacha lile kuna jengine. Mungu wangu, tatizo gani hilo?
Dada yangu yule mkubwa amepata paralyze ya ghafla sana, afu nashindwa kuelewa shida ni nini.
Dada yako mkubwa yule bonge bonge hivi
Yeah.
kama namfahamu. Okay, nishampata. Tangu lini tena? Maana juzi kati tumekutana ukunipa hizo taarifa, ina maana ni siku mbili hizi hapa, au sivyo? Unajua kuna kitu mimi nimekiona hapa, afu nataka niwashauri kama mtu jali.
Wewe sema tu.
Unajua ile siku uliniambia kaka yako kapotea na leo unaniambia dada yenu kaparalyze. Alafu ghafla kiasi hicho kuna kitu kasodo ukijui. Si unanielewa? Ila samahani, lakini mimi ningeona mngejaribu kuangalia upande wa pili. Unajua hizi familia zetu kwa ninavyosikia familia yenu nyie, ila samahani, sina uhakika, lakini naomba utushauri tu upande wa pili, kwa sababu mimi mwenyewe ili swali linanisikitisha. Siku ile umeniambia kakako kapotea, leo dada aingia akilini. Au unaonaje ushauri wangu?
Ni kweli na hilo jambo unalolisema hata mimi nilikuwa nafikiria, ila sijajua kwa mwenzangu.
Kuna mtu namfahamu anaweza akawatatulia hizi shida zote mlizokuwa nazo.
Ushauri wako ni mzuri sana Husna, na sikutarajia kama utaongea maneno haya. Nimependezwa katika hilo uliloongea. Inaonekana ni jinsi gani umeumia pia katika hili.
Yaani leo nimeumia.
Yeah.
Basi sasa ila mimi niombe sana ushauri wangu ufanyie kazi.
Ah, nashukuru.
Usijali Husna.
Wewe usijali.
Basi sawa bana, mimi naombeni niwaache, ila poleni sana kwa soda.
Hamna shida.
Tushapoa.
Basi hamna shida, mimi naelekea nyumbani mara moja.
Ah, sawa sawa.
Uchawi ushirikina umetawala, kukesha kwa waganga, kuwa na imani na Mungu wao ndo hawana. Shetani amekisiri kila kona. Wabaya walimwengu, wabaya walimwengu, wabaya walimwengu.
Kwa hiyo mganga, mpaka hapo sasa unatusaidiaje?
Hakuna kinachoshindikana chini ya jua, ila cha kuwasaidia inabidi tufanye kafara, kafara kubwa nzito. Sawa, natakiwa mlete jogoo mweupe, jogoo mweupe na sambusa hizi ndio cha kuwasaidia. Achi achi, wewe uogopi? Uogopi?
Lakini mtaalamu, kila siku siku zinavyozidi kwenda matatizo yanazidi kuwa makubwa, alafu hakuna mtu ambaye anaweza kutupa msaada zaidi yako.
Ni kweli, ni kweli, na mmefika sehemu sahihi, ila kwenye familia yenu kuna mtu mmoja ndo anasababisha matatizo haya, na mzito kweli kweli, na msipoangalia wote mnakufa.
Tunaomba utusaidie sana mtaalamu.
Anabaki huyu huyu, mnatakiwa mwai hiyo kafara.
Lakini mganga, unaweza labda ukatutajia huyo mtu ili tuweze kupingana naye.
Hiyo ni mwiko, ni mwiko, ila cha kuwasaidia jogoo mweupe na sambusa tano hizi. Wewe uogopi? Auogopi? Chefu.
Hivi mganga, inasemekana babangu hajafariki. Hivi kweli yu hai?
Mna macho lakini hamuoni, mna masikio lakini hamsikii. Nimwambiaje, hilo tatizo ni zito zito kweli kweli.
Cha msingi tu mje na jogoo. Huo ndo msaada wangu.
Mtaalamu, na vipi kwenye sambusa? Tutie pilipili?
Utavunja masharti. Aweke tu tomato. Sawa? Na usije ukajihesabia hizo sambusa zifike hapa kilingeni. Sawa? Chu chu, tunajimwaga. Tunajimwaga. Unajua chapati? Wekeni sasa sadaka yangu, mnashangaa nini? Hii macho. Kumbe hujui eh? Kuloga tu, kusali ha. Kusali ha. Ni macho. Wanagolesa wana chu chu chu. Chino wanama, chino wanama. Mnaweza mkaenda.
Shemeji, tuondoke.
Na mwendo huku mnacheza yope. Sigeuke nyuma. Chino wanama, chino wanama. Chu chu. We. Nitakugeuza kifaranga.
Michezo usilete huko.
Unataka mjimwage. Tunajimwaga. Tunajimwaga. Chu chu chu. Uzali mwana Yesu.
Umeona sasa jamani, mimi nilikuwa naambia baba hajafa, namuona kwa macho yangu, je, hamtaki kuamini. Haya, ona sasa tunafanyaje? Ah, mimi hadi nachoka.
Ni kweli shemeji, ili swala la baba linatuumiza sana akili, ila naomba unisikilize. Kumbuka aliyopo kule ni mke wangu. Mimi naumia kumwona katika hali ile. Nikutoe wasiwasi na nikutoe hofu. Mimi niko tayari kulipambania ili hapa mpaka dadako anakaa sawa. Au unasemaje ndugu yangu?
Shemeji, unajua kabisa ni nyie ndo watu mlobaki wa pekee ambao mimi nawategemea. Angalia mamangu yupo katika hali kama ile, ndo hajiwezi kabisa, yani hajiwezi pale kwa lolote. Dadangu ndo kabisa yuko hoi, yuko hoi. Shemeji, nawategemea, yani naombeni mnisaidie, nyinyi ndo nawategemea, nyinyi ndo mlobaki.
Sister, washemeji, ili swala niachieni mimi. Alafu mimi ndo nitajua nitafanya nini. Mimi ndo Kasodo. Mchawi tumeambiwa yupo ndani ya familia yetu. Nitampata. Mguu wake mguu wangu danda danda. Nikimkamata.
Shemeji, naomba nikutoe wasiwasi. Najua sana unaumia. Nikuhakikishie tu kwamba mimi nitapambana mpaka dakika ya mwisho. Dada yako atakaa sawa. Umenielewa eh?
Sawa.
Usihuzunike. Matatizo tu haya, mambo yatakuwa poa. Ah, tuondoke.